Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Law fihi hajatan mutaakhira fi hayatik qul hadha dua. Mpendwa mtazamaji, kama ulikuwa na haja ya muda mrefu na ukawa hujafanikiwa kwenye hiyo haja yako, yaweza kuwa ulikuwa unamuomba sana Allah tabaraka wa taala kwa kila hali, yaweza kuwa kuna jambo lako ulikuwa unalitamani kwa Allah tabaraka wa taala ulipate la kheri, lakini likachelewa, muda umeenda, miaka imeenda, hujalipata. Qul hadha dua. Sasa hivi omba, tumia dua hii, satajiduha amamaka, hilo jambo ama hiyo haja yako utaikuta mbele yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kwa baraka ya dua hii. Baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwanza mswalie, kabla hujaomba hii dua, mswalie kwanza mtume mara 100. Lazima ufanye hivi ili mambo yawe mepesi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Thumma tad'u bihadha dua, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu sasa kwa kutumia dua hii mujarabu sana na dua yenye ajabu sana. Dua yenyewe inasema: Allahumma radhini fima qadaita, Allahumma radhini fima qadaita, waafini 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 fima abqaita, waafini fima abqaita, hatta la uhibba ta'jila ma akharta au ta'khira ma ajjalta. Utaiomba dua hii 7 marat kila yaumin, kila siku, limuddat 7 ayyam, kwa muda wa siku 7. Nairudia tena hii dua, utasema: Allahumma radhini fima qadaita wa afini fima abqaita hatta la uhibba ta'jila ma akharta au ta'khira ma ajjalta. Utaiomba dua hii mara 7 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lile ulilokuwa unalitamani, kwa haja yako, kwa shida yako ambayo ni ya muda mrefu sana, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakwenda kukilia haja yako, utaikuta mbele yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Tuichukue hiyo ndugu zangu, tuifanyie kazi, ni katika mujarabat na tushare na wengine wapate fawaida. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.